Cha kwanza kabisa nazidi kumshukuru Mungu ambaye anazidi kutupigania katika shule yetu na kutupa pia kibali cha kufikia siku hii ya leo. Mimi nikiwa kama mnufaika wa nafasi aliyoitoa askofu wetu Dkt. Msafiri Joseph Mbilu wa kusomeshwa na sharika, mimi ni mmojawapo wa wanafunzi hao ambao katika kidato cha nne tuko wanafunzi 54, lakini 30 ndio ambao tunasomeshwa na sharika. Kwa hiyo kipekee sana tunazidi kumshukuru Baba Askofu kwa nafasi aliyoitoa, kwa kuwa tunajua kuwa ndiyo kunaweza ikawa kuna nafasi nyingine tulizipata, lakini yeye kwa mchango mkubwa ametusaidia sana katika kupata nafasi ya elimu. Lakini pia shukrani nyingi tunazitoa kwa Dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki kwa kazi kubwa ambayo anazidi kuifanya kwa ajili ya sisi wanafunzi wa shule ya sekondari Lwandai, kwa kuwa yako mambo makubwa ambayo anafanya akishirikiana na askofu wetu katika kuboresha shule yetu. Mojawapo ni masuala mazima ya ajili ya dini. Kama tunavyojua ya kuwa ili wanafunzi tusonge mbele ama ili tuendelee kitaaluma zaidi, lazima Mungu atutangulie katika maisha yetu. Askofu wetu Dkt. Msafiri Joseph Mbilu amesaidia sana katika kutulea katika masuala mazima ya kidini. Mfano kama tarehe 24 mwezi wa 3 ametupa nafasi ya kwenda pale Cathedral kutembelea na kuimba sehemu ile. Ile ni mojawapo ya kutuhamasisha sisi na kupata malezi mazuri ya kidini. Lakini pia ametoa nafasi mbalimbali za muziki hapa katika shule yetu, akiongoza tarumbeta na nafasi nyingine ambazo pia zinawasaidia wanafunzi hata wanapotoka mahali hapa, kama hawana kazi kule majumbani, itawasaidia katika masuala mazima ya kumuziki, kujiajiri wenyewe. Lakini pia tunashukuru hata kwa ajili ya maabara ambayo amechangia kwa mchango mkubwa sana kwa ajili ya kuendeleza ufanisi, hasa ufanisi katika masuala ya kielimu. Maabara yetu ya sayansi ikiwemo masomo ya kemia, fizikia, biolojia pamoja na kilimo ameboresha kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba wanafunzi tunaona ya kuwa ni sehemu mojawapo ya kujifunza. Lakini pia si hayo tu, amezidi kutupa nafasi, amezidi kututembelea kila itwapo leo akitujulia hali. Ni mojawapo kwa ya kuona ya kuwa yupo pamoja na sisi na anatushika mkono kwa kila jambo. Lakini pale ambapo atakuwa mbali na sisi tunaona ya kuwa tuko peke yetu. Lakini kwa sababu kutokana na jitihada ambazo anazifanya kila wakati kuja kututembelea, inaonyesha ya kuwa yuko karibu na sisi na anazidi kutushauri na kututia moyo kwamba tutashinda. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 ikiwa tunamalizia kidato cha nne, ni kipekee sana tunazidi kumshukuru sana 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 kwa nafasi kubwa ambayo ametupa, kumshukuru sana kwa ajili ya malezi bora ambayo anazidi kutupatia, na pia tunashukuru Dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki pamoja na sharika zake zote kwa ajili ya nafasi ambayo ametupatia.